Ati kwa sababu niko na maswali ngumu. Sasa yeye kama amenitoroka, atawezana na Al-Shabaab? Atawezana na Al-Shabaab? Akikuwa commander in chief, si atatoroka? Ni kweli ama si kweli? Kitendawili si aende nyumbani jameni? Aende nyumbani, asiende nyumbani? Jambo la tatu, wewe mtu ya Trans Nzoia, mimi nataka nikuulize kwa unyenyekevu. Tumekubaliana ajenda yetu namba 3, tumesema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kwamba biashara yako, wale mnafanya madukani hapa, wale mnafanya sokoni hapa, hawa jamaa wa bodaboda, tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways, tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa hapa chini. Tutaweka pesa ya serikali kwa boda, tutaweka pesa ya serikali kwa mama mboga, tutaweka pesa ya serikali kwa watu wanaofanya biashara ndogo hapa, kwa sababu kazi ni kazi. Na tumesema tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa hazina maalum ambayo itapatia hao watu wa chini pesa ya kuinua biashara yao, na hiyo pesa haitakuwa na interest na haitakuwa inahitaji security. Wewe utapata pesa ya kuinua biashara yako, bora uwe mwanachama wa SACCO ama mwanachama wa cooperative ama mwanachama wa kikundi, tutakupatia hiyo pesa uendeshe biashara yako na urudishe bila ya kulipishwa interest, ndio tuweze kuongeza biashara ya kila mtu. Trans Nzoia, mnanielewa? Trans Nzoia, mnanielewa? Na tumesema hivi, hii kazi lazima tufanye ndio tuondoe madharau ya watu wengine. Si mnajua hii Kenya iko na madharau kubwa? Si hawa majamaa, si walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda? Ati walikuwa wanasema ati bodaboda ni wakora? Si tuliwakataza? Juzi, si huyu mtu ya kitendawili akasema ati anataka kufunga biashara ya mitumba? Ati wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu, si wazimu? Mimi nauliza nyinyi, kwani kuvaa mitumba ni makosa? Ni hatia? Ni dhambi? Si mitumba ni nguo tu kama ile ingine? Ama ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Namuuliza Bwana Kitendawili na wenzenu, tafadhali punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunaovaa mtumba, sisi ni Wakenya. Sisi hapana wakimbizi, sisi hapana maskwota wenu, na sisi hapana wageni wenu. Sisi tuko Kenya hii na hatuondoki. Na kama mko na shida, mtatuzoea kwa sababu hatuendi mahali. Si hawa jamaa watatuzoea? Kwani kuna mtu atahama kwa sababu amevaa mitumba? Kuna mtu atahama? Sikizeni watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwaambie, mnione mimi nimesimama hapa. Tunaelewana? Na msikubali tuuziwe madharau na hawa watu wachache. Mimi nikisimama hapa, mimi nimevalishwa kwa sababu nimelelewa na nguo ya mtumba. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Iko shida mtu akivaa mtumba? Nakwambia wewe mtu ambaye unavaa mtumba leo, usijali, kuna Mungu mbinguni. Siku moja utatoka mahali umesimama, ukuje usimame mahali nimesimama, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Na usipoweza wewe kutoka pale, mtoto wako atatoka pale akuje asimame hapa. Tunaelewana? Msikubali bwana watuuzie madharau hawa watu wakwende. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Trans Nzoia, tuko tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Sasa, wangwana wa Trans Nzoia, mimi nauliza nyinyi, tumekubaliana jambo la nne, ya kwamba hautauza mali yako tena ati unaenda kulipa gharama ya hospitali. Tumekubaliana tunatengeneza bima ya afya ambayo itamwezesha kila Mkenya aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Gharama yote ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana? Trans Nzoia, tumekubaliana? Ndio tumekuja kuomba kura yenu, mkubali tuunde hii serikali pamoja. Trans Nzoia, mnakubali? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubali tuunde hii serikali pamoja. Harambee! Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Sikizeni.
Si mumesikia, mmeona ule jamaa wa kitendawili ameanza ile maneno yake? Ngoja, ngoja wewe. Si mumeona ule mtu ya kitendawili ameanza ile ukora yake? Si ameanza tena kusema ako na shida na IEBC? Ameanza kugombana na Chebukati. Amesema sijui ako na shida na fomu gani, sijui ako na shida na register. Akianza hiyo maneno, mjue amejua ya kwamba tutamshinda asubuhi na mapema, na anapanga kukataa matokeo ya uchaguzi ili atuletee ile maneno yake ya fujo. Mimi nishatumana ilani kwa mzee wa kitendawili, tumempatia notice na tumempatia ilani na tumempatia warning. Mwaka huu ajue sisi hapana Uhuru Kenyatta. Ni namna hiyo, tunaelewana? Mwaka huu hakuna vitisho, hakuna kung'oa reli, hakuna kupanga maandamano, hakuna mambo ya fujo, hakuna kujiapisha. Tunamumalizia asubuhi express mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Trans Nzoia? Kwani mnataka huyo jamaa ang'oe reli? Mnataka ang'oe reli? Mnataka ajiapishe? Mnataka alete fujo? Si aende nyumbani? Tukimumalizia si aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende akingoja ama aende akiendanga? Ati aende? Ati aende? Ati aende? Ati aende? Mnasema aende akiendanga? Ndio asirudi kutusumbua. Mi nauliza nyinyi, si huyu jamaa ametuhangaisha bwana? Si alizungusha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi? Si alizungusha Kibaki? Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo. Si amezungusha Uhuru mpaka Uhuru hajielewi? Ajui Uhuru sasa, ajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Bei ya ile project program Uhuru alikuwa nayo ya Big Four imepotea. Bei ya unga imefika 230. Bei ya mbolea imefika 7000. Ni kweli ama si kweli? Huyu mtu amemkoroga Uhuru, hajamkoroga? Hata ule Kalonzo running mate yake. Si kitendawili amemhangaisha? Kalonzo, imagine Kalonzo alikuwa amemsupport 10 years. Alafu 2017 anaanza kumuuliza, "Na jina yako ni nani?" Imagine, akamwambia Kalonzo ati aende afanye interview. Si mliona Kalonzo akiwa interview? Ati Kalonzo amefika interview anauliza, "Ehe, sema majina yako." Kalonzo Musyoka. Wapi kitambulisho? Hiyo ni madharau, si madharau bwana? Mtu amekuunga mkono miaka 10, unakuja kumuuliza ati jina yake ni nani? Sio ni madharau? Ndio mnaona hata nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa. Mi nauliza nyinyi, huyu jamaa ametesa watu, hajatesa watu? Si hata Papa wa Roma hapa alimfukuza kutoka ile kiti ya leader of minority? Ni kweli ama si kweli? Huyu kitendawili nawaomba, mtusaidie jameni, tupeleke huyu mtu nyumbani, awache kutesa watu. Mtatusaidia? Tutapeleka yeye nyumbani mapema. Hebu nione wale wanasema tutapeleka yeye nyumbani mapema, mapema, mapema. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, my friend Mr. President, sisi tunakuheshimu. Sisi ni marafiki wako, ndio tulisimama na wewe. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuhangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo, umeharibu biashara zetu, umetumia DCI kutuhangaisha, umetumia KRA kutuhangaisha, lakini sisi hatuna shida na wewe. Tunakutakia heri, wewe enda nyumbani upumzike. Sisi tunakuomba tu kitu kimoja. Tafadhali Bwana Rais, watu ambao wanatumia machifu na wafanyikazi wengine wa serikali, eti wafanyikazi wa serikali, machifu, wanawekwa katika mikutano, ati kwa uchaguzi machifu watumike, ati kutafuta watu ambao watavuruga uchaguzi. Tunamwambia Bwana Rais, tafadhali, hakuna haja ya kuvuruga uchaguzi. Wacha Wakenya waamue.
Bila ya kuhujumu na kulazimisha machief na wafanyikazi wa serikali ati wafanye kazi ya siasa. Machief na wafanyikazi wa serikali ni wafanyikazi wa Wakenya wote bila ya kujali misingi ya kabila ama dini ama mirengo ya kisiasa. Tunauliza machief, our chiefs in the Republic of Kenya, we are asking you not to accept to be used to undermine and sabotage and cause conflict in this election. You are public servants. Your job is to serve all Kenyans equally, irrespective of their political affiliation. And I am standing here to tell you the Kenya Kwanza government will protect every public servant and their job. Even if you are sacked by this administration, on 10th of August, we will reinstate you and we will promote you so that we can say shame to those who want to manipulate our election. Tunaelewana jameni? Namuuliza rais, jamani, tafadhali, my friend, umetutesa ya kutosha, wacha itoshe. Si ni kweli? Si huyu jamaa ametutesa? Ametuhangaisha. Sasa saa hizi ako na njama ya kutumia machief ati kuvuruga uchaguzi. Sisi tunaambia machief, wale ambao mnaitwa katika mikutano, mnalazimishwa ati muende muandike sijui watu 20, 30 katika kila polling station, ati ili kwa uchaguzi wavuruge uchaguzi wa taifa letu la Kenya. Tunawaambia machiefs, please do not participate in those games. Wacha watu wa Azimio wapange watu yao, sisi tutapanga watu yetu, tukutane na wao kwa debe, Wakenya hawa waamue. Muko tayari kuamua? Muko tayari? Naona inataka kunyesha. Munataka kusikia Papa wa Roma? Wapi nduru ya Omwami Moses Masika Wetangula?
Mulembe te! Kwa sababu ya mvua, nataka kusema maneno machache. Sisi hapa Trans Nzoia tayari tumeamua kwamba rais wetu wa tano wa nchi hii ni William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya Ruto jameni, jameni, jameni. Jambo la pili, wewe rais wetu unayestaafu, tumekuona ati unazunguka Kenya kulaunch miradi mpya. Umebaki na wiki moja. Ukija hapa Trans Nzoia, tunatarajia uombe msamaha watu wa Trans Nzoia kwa kupandisha bei ya unga, kwa kupandisha bei ya mbolea, kwa kupandisha bei ya mafuta, kwa kuongeza madeni ya Kenya na kuletea Wakenya mzigo mkubwa wa kimaisha. Sisi kama Kenya Kwanza, ndugu zangu, tumetembea Kenya mzima na hapa Trans Nzoia nawatolea kofia kwa sababu Trans Nzoia muko mbele. Ule mzee wa kuzimia hana kura hapa. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kuwaomba sisi kama Kenya Kwanza, tukiwa UDA, ANC, Ford Kenya, candidate wetu wa ugavana ni Dr. Chris Wamalwa. Mtampigia Chris kura? Hebu nione kura ya Chris Wamalwa. Huyo ndio candidate wa rais, ni candidate wangu, candidate wa Musalia. Hao wengine tunawasema mutupe watu wa Kenya Kwanza. La mwisho, la mwisho, tarehe 9 mwezi wa 8, tunaomba kila mmoja wetu msibaki nyuma, na mkishapiga kura, vijana mlinde kura, msiwaachie machiefs wavuruge kura zetu. Asante na Mungu awabariki.
Basi tuko na Omwami Musalia wa DVD. Wapi nduru ya Earthquake? Wapi nduru ya ma-DVD? Trans Nzoia, wapi nduru?
Haya, Trans Nzoia hoye! Trans Nzoia hoye! Tarehe 9 mwezi wa 8 ni William Samoei Ruto. Hebu nione kura ya Ruto. Asante sana. Na gavana atakuwa Wamalwa, Chris Wamalwa na timu yake. Tunasema asante sana. Alafu sasa tumalizie hapo. Asante sana. Na mkumbuke kijana wangu Obed na wengine hapa. Asante.
Jameni, watu wa Trans Nzoia, mtatupatia huyu shujaa awe. Tunaomba kura ya huyu muungwana Chris Wamalwa, awe gavana wetu wa pili wa Trans Nzoia. Hebu nione kura ya Chris Wamalwa jameni, wapi Chris Wamalwa? Songa nyuma hapo kidogo.
Haya vijana, Trans Nzoia, wamama, mtapigia Ruto kura? Karibu na Ruto.
Raila mnasema Bondo. Nikisema Uhuru mnasema out. Nikisema Ruto mnasema in. Sawa sawa. Uhuru, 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 Raila, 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 Ruto, Ruto, Chris Wamalwa, Chris Wamalwa. Basi sisi, Your Excellency, hapa Trans Nzoia, sisi tuko katika hustler. Mtanipigia kura ya gavana, niundengeneze barabara, niunde Trans Nzoia, tuendelee mstari wa mbele